Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa kongamano la kimataifa kuhusu biashara na viwanda la mwaka 2025 lililofanyika leo jijini Nairobi. Kongamano hili la siku tatu limeandaliwa kwa ushirikiano na Kituo cha Kibiashara cha Kimataifa pamoja na Muungano wa Kibiashara wa Kitaifa, Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Rais Ruto alizungumzia changamoto kadhaa zinazoathiri ukuaji wa biashara barani Afrika, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa, ukosefu wa utulivu wa kisiasa na mfumuko wa bei za bidhaa.
We meet at a time of intensifying global disruption and uncertainty. The effects of post-pandemic recovery, shifting geopolitical dynamics, inflation and supply chain disruptions, and of course climate change are impacting many facets of our economic and social lives.
Waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya alisema kuwa bara la Afrika litaendelea kukua iwapo viongozi kutoka mataifa mbalimbali wataunga mkono wafanyabiashara wadogo kwa kutoa msaada wa fedha.
The transformation of Africa will not come alone from the top, but it will be driven by its people, the farmers, traders, innovators, and small business owners. As a government, our role is to empower them through inclusive policies, smart investments, and strong partnership, ensuring that no business, no matter how small, is left behind in Africans and world shared future.
Rais Ruto aliwahimiza wawekezaji na sekta binafsi kuwekeza barani Afrika ili kuhakikisha maendeleo ya uchumi, kuboresha miundombinu, kutoa ajira kwa vijana na kukuza teknolojia.
Africa is becoming more connected, more innovative, and more entrepreneurial. Our success will depend on how prepared and committed we are to embrace this fast-changing future.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.